Mungu awabariki sana. Na navomaliza hapa leo, basi ndo takuwa nahitimisha semina yangu, na Mungu akitujalia tena tutaonana. Amina. Basi naomba sasa niende kwenye neno la Bwana, alafu mimi nitakuhubiria. Wewe ukianza kuchoka unifanyie signal, nitakatisha. Sasa jamani, mimi nimwambia preaching 2 hours, praying 3 hours. Sasa si mmenielewa? Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaomba ndo naanza kuhubiri. Hey. Kwa hiyo nafungulia turbo sasa. Haleluya. Naomba nifundishe kidogo somo linaloitwa utajiri unaopatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Utajiri unaopatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Richness found in the Holy Spirit. Nataka nikufundishe at least uelewe. Uelewe tu kwa dakika chache. Ni somo la wiki nzima, lakini nakupa kionjo. Amina. Unajua Roho Mtakatifu wakati tunaomba amenibadilishia somo kwa sababu nimegundua lile watu tayari walishafika sehemu. Na mhubiri mzuri ni yule anayeenda na upepo unavyoenda. Usikomae na sira basi, hapa sio darasani, sawa eh? Yaani usikomae. Mimi nishasoma mchezo pastor, hawa watu wako kwenye next level sasa hivi. Kwa ukija na vitu vyako vya kithiolojia hapa watabaki kukutazama tu. Hapa lazima usome wingu uelewe tunaenda wapi. Sasa ukiangalia hapa wote si tunanena kwa lugha, si ndio hivyo? Wote tuna nguvu za Roho Mtakatifu, si ndio hivyo? Sasa nataka nikupeleke zaidi, amina, ili uanze kunufaika na ulivyovipokea kwenye semina hii. Umenielewa vizuri eh? Sasa uanze kunufaika, kwa sababu kama unaandika, tuanze somo letu kwamba Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Yaani hiyo lazima uelewe. Of course, kunena kwa lugha ambako nimekufagilia jana sana, sawa sawa eh? Kibiblia wanasema ni initial sign. Yaani ndio ishara ya awali kwamba umepokea nani? Roho Mtakatifu. Sasa ukishaanza kunena kwa lugha, usibaki kwenye kunena kwa lugha. Ni zaidi ya kunena kwa lugha. Ndani yake kuna utajiri mwingi uliojaa na ambao kanisa likiujua na watu waliokoka wakiujua wakautumia, tunafika mbali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni zaidi ya kunena kwa lugha. Maana sasa nimegundua hapa wote mnanena kwa lugha. Naweza nikaondoka mkabaki kunena kwa nini? Kwa lugha. Alafu nakuja nakuta mko vile vile. Hapana. Huyu jamaa ni zaidi ya kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Ana vitu vingi, ana mambo mengi mazuri kwa ajili ya kanisa. Vitu vingi na mambo mengi kwa ajili ya kanisa. Na hata nikianza kumfundisha utajiri ulioko ndani yake sitamaliza. Lakini nitakupa brief summary tu kwa leo. Next time tukipata neema tutakuja tumchambue. Tumchambue. Unajua mimi Mungu aliniambia akasema hivyo, ukitaka kufanikiwa kwenye huduma na utumishi ulionao, mjue sana Roho Mtakatifu. Mjue sana. Ukishawekeza kwa huyu jamaa ukapata ufahamu, wapendwa, kila kitu kinawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu nina dakika chache, naomba nianze kukufundisha utajiri ulioko ndani yake. Utajiri wa kwanza kabisa tunaopata ndani ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho ambaye wewe umempokea, unanena kwa lugha, ndani yake amejaa uzoefu wa mambo yote ya kiungu. Uzoefu wa mambo yote ya kimungu anao huyu jamaa. Kwa hiyo hujapokea kitu cha kawaida. Yaani hujapokea kitu cha kawaida. Ndio maana mimi ninavyoelewa Roho Mtakatifu, ninategemea ninavyotoka hapa vitu vitatokea vya ajabu sana. Kwa sababu yeye ndani yake utajiri wa kwanza alionao, amebeba uzoefu wote. Unajua anaposema wote ni wote, wa mambo ya kimungu yote huyu jamaa nao.
Hebu andika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. The book of Genesis chapter 1. Mwanzo sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza na wa pili. Naomba wa mwaminifu nifuatilie. Tunapofungua tu Biblia yetu, ule mstari wa kwanza ukianza kusoma, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Twende mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza kitu cha ajabu. Unapoanza kuisoma tu Biblia, kabla hajatajwa Yesu, kabla hakijatajwa kitu chochote, Biblia inamtambulisha Roho Mtakatifu. Ndo wa kwanza anatambulishwa. Alafu Biblia inasema na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Kwa unaposema ana uzoefu wa mambo yote ya kimungu, maana yake alikuwepo kabla ya uumbaji na yupo mpaka sasa hivi. Unanielewa vizuri? Alikuwepo kabla ya uumbaji. Anatambulishwa, anatambulishwa, anatambulishwa na yupo mpaka sasa hivi. Sikiliza, wale ambao wako kwenye ngazi ya kuajiri au kutoa ajira, rafiki zangu hawa madirector hawa, nimeambiwa director na wengine, kigezo cha kwanza cha kumwajiri mtu si ni uzoefu. Wakileta watu application pale ofisini kwako, unaangalia mtu anapiga CV yake kwenye eneo la experience, uzoefu, anakuambia bwana, mimi nilikuwepo kabla dunia haijaumbwa, kwa hiyo hakuna jipya kwangu. Unamwacha huyo kumpa kazi, unamwacha huyo kumpa kazi. Hivi jamani, unanielewa vizuri? Dunia inatafuta watu wenye uzoefu. Sasa hapa Mungu kipekee kabisa anatupa sisi Roho ambaye amejaa uzoefu wote, walikuwepo kabla ya mchakato wa kuumbwa dunia hii. Wanasayansi wanahangaika, bado hawajaimaliza dunia hii. Na of course sio dunia hii, kuna dunia alafu kuna kitu kinaitwa universe, ulimwengu. Unanielewa vizuri? Wanasayansi wana explore. Mimi nilikuwa nasoma mambo ya sayansi, wanakwenda wanaangalia sayari hizo, wanaangalia sayari hizo, hawaelewi hata mwisho wa ulimwengu ni wapi. Wameshindwa kuelewa. Lakini huyu jamaa ninayemuongea hapa, huyu jamaa ambaye umempokea wewe, ana Florida la mambo yote. Ayayayayaya. Bwana asifiwe. Ndio maana nikwambia, ukijaa Roho Mtakatifu wewe sio wa kawaida, kwa sababu uzoefu wa mambo yote ya mbinguni unahamia ndani yako. Na ukishamia ndani yako, usibaki kunena kwa lugha. Navyokufundisha hivi, nataka uingie ndani sasa, uanze kunyonya. Kuna wakati naomba, namwambia Roho Mtakatifu, wewe ni mzoefu zaidi yangu. Hii issue inakaaje? Wewe ukishampa nafasi utaona anakuambia pita hivi, pita hivi, umeibukia Ikulu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Usibaki kunena kwa lugha, nenda zaidi ya kunena kwa lugha. Anza kunufaika na vile vilivyobebwa ndani ya Roho Mtakatifu. Praise Jesus. Haleluya, haleluya. Huyu jamaa ana mauzoefu yote. Ninajivuna kuwa naye Bwana. Na wewe nataka na wewe ujivune kuwa naye Bwana. Haleluya, haleluya. Huo ni uzoefu wa kwanza. Kwa hiyo hakuna jipya chini yake na hakuna jipya ambalo halijui. Sikiliza. Sikiliza. Hivi uliwahi kujiuliza, na mimi nataka nikupe na wewe critical thinker. Ulishawahi kujiuliza Musa, wote tunaelewa vitabu vitano vya kwenye Biblia yako vya kwanza viliandikwa na nani? Ambacho ni kitabu cha Mwanzo, alafu kinachofuata Kutoka, alafu Kumbukumbu, Mambo ya Walawi, whatever, sawa sawa, eh? Vyote viliandikwa na Musa. Sasa twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Kabla tuende kwenye kitabu cha Mwanzo, Musa, ukimsoma Musa, na wote mnamsoma, ni kizazi cha mbali sana kutoka kwa Adam na Hawa. Ni kweli sio kweli? Hapo ukija ukaanza kutrace ile genealogy, utamkuta Musa yani ni bwana mdogo sana. Hata kwa Ibrahimu Musa bado ni bwana mdogo sana. Unanielewa vizuri? Sasa how comes, inakuwaje Musa aweze kuandika Uumbaji wa dunia? Alijuaje? Alijuaje? Je, alikuwepo? Jibu ni hapana. Aliandikaje kitabu cha Mwanzo? Ni kwa sababu alikuwa amejaa nguvu za mwenye uzoefu. Sema amina. Huyu jamaa Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Musa, na kwa sababu alikuwa ndani ya Musa, alikuwepo anaona kila kitu kilichofanyika. Kwa hiyo Musa anamwambia Musa, sikiliza Musa, hivi ndivyo tulivyomuumba mwanadamu. Tulichukua udongo tukaufinyanga, alafu tulivyoufinyanga tukaupulizia pumzi, ukawa nafsi hai. Tukamaliza hapo tukafanya hivi. Anamwambia Musa, anaandika kwa sababu tayari amempata yule mwenye uzoefu wa mambo yote. Karabasandaraba. Sio kama unanielewa. Hujapokea kitu cha kawaida. Ni lazima uelewe umepokea nini. Ukishafika eneo hilo, hautakuwa Mkristo wa kawaida, hautakuwa mtu wa kudhalilishwa, hautakuwa mtu wa kupelekwa pelekwa, kwa sababu ndani yako iko hazina, iko hazina. Wa ibada ya asubuhi nimewafundisha Kiingereza, nikawaonyesha namna gani ambavyo Petro, wale wakuu na kuhani mkuu, alisema ni uneducated person, yani ni mtu asiye na elimu, alafu common man ni mtu wa kawaida asiyefikirika katika mitaa ya Jerusalemu. Lakini ghafla on spot Petro anaitwa ikulu kwa kuhani mkuu kuhojiwa. Alafu akiangalia confidence, ujasiri alionao sio wa kawaida. Nini kimefanyika kwa Petro? Amempata mwenye uzoefu wote. Hebu nyosha mkono wako, sema, Yesu, sitakuwa wa kawaida tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Natamani yani napomalizia hii semina, nataka upige hatua fulani, uhame kwenye unyonge, uhame kwenye kuonewa, uende kwenye nguvu na ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona utajiri wa kwanza ni uzoefu ambao uko ndani ya huyu jamaa. Ni wa ajabu sana, anajua kila kitu. Utajiri namba 2 ambao uko ndani ya Roho Mtakatifu. Utajiri namba 2. Of course Roho Mtakatifu, andika, ndiye ni mtendaji mkuu wa mambo yote ya kiungu. Mtendaji mkuu wa mambo yote ya kiungu. My goodness. Ninapoyatamka maneno haya nasikia nguvu ya Mungu, kwa sababu naelewa. Roho Mtakatifu sio kama watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu alafu kesho anaenda kuzini, kesho anaenda kukaa naye si wapi, kesho anapiga stories za ovyo. Haujaelewa ulichokipokea. Umepokea kitu cha thamani. Of course Mungu ni wa ajabu sana, ameamua tushiriki uungu na yeye kwa kutupa huyu Roho wa Bwana. Ni mtendaji mkuu wa mambo yote ya kiungu. Na ndio maana please weka ule mstari tena pale wa pili, Mwanzo 2. Na ndio maana sikiliza, Mungu ni wa ajabu sana. Na nyie mnaomiliki makampuni na mataasisi mnaelewa. Kabla hujafanya jambo lolote unamtambulisha mtendaji mkuu wa taasisi, si ndio hivyo? Kwa sababu yeye ndio kila kitu. Na ndicho kilichotokea kwenye mstari wa pili. Mungu kabla hajaanza mchakato wa kuumba mbingu na nchi, anamtambulisha mtendaji mkuu. Anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hapo tunaelezewa hali ya nchi ilivyokuwa wakati huo. Nothing, void, yani hakukuwa na chochote. Lakini Mungu hana hofu kwa sababu anamuintroduce. Anaitwa chief secretary, si ndio hivyo? Yani anasema jamani, usijali, usiangalie hali iliyopo. Kuna huyu jamaa, alafu Mungu anatulia. Hivi unaiona hiyo sentence ilivyokaa? Unapewa hali ilivyo, alafu anatambulishwa mtendaji wa kubadilisha ile hali. Yaani unanielewa vizuri hapo? Ndio maana wanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu sio tu ukiwa na utupu, giza, yani hakuna kinachotia moyo. Lakini mwambie mwenzako, lakini Roho wa Bwana alitulia juu ya maji. Sasa Kiswahili hiki hakijanibariki. Kiswahili hakijanibariki kwa sababu gani? Kinasema hivi, Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Unajua sometime ile neno kutulia halina ladha yake eti, eh? Yaani unaweza kukuta mtu ametulia hana kazi ya kufanya. Ukisoma kwenye Kiingereza inasema hovering. Mwambie mwenzako hovering. Maana yake akatamia.
Ukimkuta kuku amekaa juu ya mayai, usije ukamwambia mtu jamani, naona kuku ametulia juu ya mayai. Unanielewa vizuri? Usije ukatangaza tu jamani, huyu kuku simuelewi, naona tu ametulia. No, kuna michakato inaendelea pale. Baada ya siku 21 unapata vifaranga. Sema amina. Ndicho kilitokea kwa Roho wa Bwana. Alikuwa ameatamia juu ya maji. Maana yake pale Roho wa Bwana alikuwa tayari kutenda kazi ambayo neno la Bwana litamwagiza. A chief secretary. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo wewe usizani umepokea tu. Umepokea. Yaani hapo ulipo umeheshimiwa. Umempokea mtendaji mkuu wa mambo yote ya kiungu. Anakaa ndani yako. Halafu yetu unakuwa wa kawaida. Hey, ndio maana mimi nikikaa chemba nikiona mambo hayaendi vizuri, nambonyeza rafiki yangu mpendwa Holy Spirit. Naambia wewe si ndio chief executive director mwenyewe, niko hapa subordinate wako, hebu niambie tunaendaje hapa? Anakuambia sikiliza, anashusha CV yake, anakuambia nina mauzoefu yote ya mbinguni, lakini sio hivyo tu, mimi ndo mtendaji mwenyewe. Manake umefika kwenye ofisi ya yasiyowezekana. Mgeukie mwenzako tu, usimsemeshe chochote, yaani muangalie usoni tu. Naomba usimwambie tu chochote, kwa sababu mimi ninatamani, yaani shauku yangu natamani hiyo nguvu iliyoingia ndani yako itoe matokeo. Hautazaa matokeo kama uelewi umepata nini. Unajua ni rahisi sana watu wakazani ni fashion ya kunena kwa lugha. It's more than speaking tongue. Ni zaidi ya kunena kwa lugha. Huyu Roho Mtakatifu. Yaani wewe hapo unaye mauzoefu yale. Sometime unaweza ukamwambia tu share uzoefu. Anakupa story zote. Na uzuri wake ana njia nyingi za kukupa story, sawa? Unaweza ukalala akakupitisha kidogo kwenye mitaa ya mbinguni, sawa? Anakuonyesha zile corridor una exercise alafu then unarudi. Hapo anakupa mazoefu, sawa? Unaweza ukalala, yani anafunua. Anafunua. Kwa hiyo wewe hapo ulipo kuanzia leo, hakuna jambo lolote litatendeka nje ya Roho Mtakatifu. Hakuna. Yote yako ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiogope, mimi namaliza muda sio mrefu. Mimi kwenye muda nimeokoka, sawa eh? Na utapata package yenyewe, sema amina. Haleluya, haleluya. Usiogope maana nakuona kama vile. Uzoefu namba 3. Mmeelewa ile ya ni mtendaji mkuu. Mmeelewa? Uzoefu namba 3. Huu sasa ndo naupenda. Utajiri uko ndani ya Roho Mtakatifu. Unapokaa naye, yeye ndiye ana siri zote za Mungu. Siri zote za Mungu ziko kwa Roho Mtakatifu. Siri zote za Mungu ziko kwa Roho Mtakatifu. Ndani yake kuna siri zote. Ndio maana nikakupa mfano, nikakwambia Musa aliweza kuandika Biblia hiyo vitabu vyote vitano kwa sababu ya huyu jamaa. Alimwambia tulifanya hivi, tukafanya hivi, tulifanya hivi, tukafanya hivi. Mpaka Musa anaandika, na ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Tutasoma pale na kuendelea. Angalia. Angalia huo mstari uone. Kwa hiyo nje ya Roho Mtakatifu hauna password yoyote. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Na ukiangalia ile Roho ni ya herufi kubwa. Unanielewa vizuri? Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Unaona? Siri zote za mbinguni ziko ndani ya nani? Ya Roho. Anasema maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Huyu jamaa anajua password za nani? Za Mungu. Anaelewa. Alafu lile neno limetumika pale, huchunguza. Huyu jamaa ni good researcher. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ni mtafiti mzuri. Hakurupuki. Hakuletei tu jambo yeye. Biblia inasema huchunguza. Anafanya utafiti wa kutosha. Anajiridhisha na jambo. Anakupa password zake. Sasa.
Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Wewe unajaa Roho Mtakatifu alafu bado unabaki wa kawaida. Sio kitu cha kawaida. Ndani yake kuna mafumbo yote ya Mungu. Ndani yake kuna siri zote za Mungu. Yale mambo ambayo yamefichika huyaelewi. Ukikaa vizuri na Roho, anakuambia kila siku. Anakuambia kila siku. Nakwambia kabisa, anakuambia. Na hiyo ndio mimi natamani iendelee. Tusiishie. Nimekaa hapa siku 5. Natoka jasho hapa kila siku jioni. Natamani nikirudi nikute nguvu imeendelea, sio imepotea. Ninaporudi nikute sasa naanzia kwenye gia nyingine, kwenye mafunuo ya juu. Sikiliza, audience unayoihubiria ina limit mafunuo ulionayo. Hivi mnanielewa vizuri eh? Kiwango chako wewe ambaye unanisikiliza kinazuia nisiende juu sana, kwa sababu Mungu hafanyii hasara. Mungu anatoka na wewe from class, yani hapa chini kabisa atapanda na wewe. Nikirudi nikakuta mko hapa, tutaongea vya hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, tengeneza mahusiano ya karibu na huyu Roho. Nimewafundisha mwanzoni, waliokuwepo siku ya kwanza ya semina, niliwaambia Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ni mtu. Nikaambia ishi naye kama mtu wa pili, ishi naye. Nikawapa mfano wa kile kitabu cha Good Morning Holy Spirit. Yule bwana ukisoma kile kitabu anasema alikuja kugundua Holy Spirit is more than power, ni zaidi ya nguvu, is a person, ni mtu. Na kwa hiyo yeye alikuwa akiamka asubuhi anamsalimia, anasema good morning Holy Spirit. Akitaka kwenda kazini anamwambia twende wote kazini. Akitaka kufanya chochote kile anamwambia Roho Mtakatifu. Akitaka kuvaa nguo anamwambia Roho Mtakatifu, tunavaa nguo gani leo tupendeze? Unadhani utavaa nguo za ajabu ajabu hapo? Unadhani utavaa nguo ya ajabu ajabu hapo? Hamna. Kwa hiyo utashangaa, unaangalia hivi, unaangalia hivi, unaangalia hivi, anakuambia hii hapa mtoko huu leo tutang'aa. Mwangalie jirani yako muone huo mtoko ni wa Holy Spirit au wa kwake. Mwangalie vizuri. Huyu amemshirikisha Holy Spirit au amekurupuka? Bwana asifiwe. Sasa tunaenda huko. Tunaenda huko. Tengeneza yale mahusiano ya karibu. Muone kama mtu, sio nguvu. Kama mtu. Sometime ukimuudhi ye vibaya. Na of course Biblia inasema msimuhuzunishe Roho wa Bwana. Anahuzunika. Anahuzunika. Ukienda naye hivyo, itafika sehemu anaanza sasa kuachilia siri zake. Anaanza kuachilia utendaji wake. Anaanza kuachilia. Yaani unashangaa vitu vinavyotokea, watu wanakushangaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Namaliza muda sio mrefu. Namba ngapi sasa naenda? Utajiri namba 4 ulioko ndani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazo hekima, maarifa na ufahamu wote wa kimungu. Anazo hekima, maarifa na ufahamu wote wa kimungu. Na uzuri wake yeye, kuna maombi nimewaombea hapa mwishoni, sijui kama mmeyaelewa, lakini nilisikia kuwaombea. Mlielewa nilichowaombea mwishoni mlipoweka mikono kichwani? Mlielewa? Lakini pale jinsi ulivyo mpaka sasa hivi kimafanikio, kila kitu, hizo ni struggle zako, sawa, na akili zako. Mimi nilisikia moyoni niwaombee akili ya kimungu. Umenielewa eh? Niwaombee maarifa ya kimungu, ufahamu wa kimungu. Sasa huo ufahamu ni ule ambao ukija ndani yako lazima ufanye vitu vya kipekee na vya tofauti na watu wengine. Sasa sikiliza, siri ya kuvipata hivyo nilivyowaombea iko ndani ya Roho Mtakatifu. Yeye ndo amejaa kila kitu na anajifunua. Kwenye Biblia ningekuwa na muda ungeona anajifunua kwa nyakati tofauti tofauti kwa watu. Kwa mfano, mnakumbuka story ya nani? Ya Sulemani. Si mnaikumbuka eh? Sulemani aliomba lakini akapewa nini? Hekima. Ile hekima ilimfanya Sulemani awe tajiri, Zaidi ya watu wote. Sasa hizi ndo hidden treasure zenyewe. Si mnaombea nini? Mnaomba nini? The year of what? Mwaka wa hazina zilizofichika. Ndo hizi sasa. Wewe hujaelewa. Mungu hana kiwanda cha hela mbinguni atashusha. Unanielewa jamani? Na after all mimi naangalia si criticize. Kuna mahali watu wanaita miracle money. Siko hapa kutangaza habari za watu, sawa? Sikiliza. Kwa elimu yangu ya uchumi, hela zote zina namba. Si ndio hivyo? Na zimesajiliwa benki kuu zote. Noti yoyote uliona, isipokuwa si ukoni zenyewe ziko wapi. Noti yoyote unayoiona ina namba na ina usajili. Ndio maana kwa watu wa uchumi na mambo mengine, wao issue sio lile noti, lile karatasi, ni ile namba. Ndio maana hela yako ikichanika, ukienda benki wanataka kipande chenye namba tu, wanakupa hela mpya. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri hapo? Hawahangaiki na hii sehemu nyingine. Wewe nenda na kile kipande chenye namba, ukiwaonyesha wanakichukua, wanakupa noti mpya. Ile ndo hela imesajiliwa. Sasa juzi hapa niliona kwenye mtandao sehemu fulani, mtumishi fulani amewaambia watu waombee simu zao, tikisa tikisa, alafu ghafla unashangaa hela zimejaa mfukoni. Alafu unasema, unatoa, unasema jamani, hela zimeingia mfukoni kwangu. It's okay. Mungu anaweza yote. Lakini mbona hatusikii benki yoyote iliyopungukiwa hela? Mbona hatusikii mtu fulani amepoteza hela? Unanielewa vizuri hapo? Mungu hana kiwanda cha fedha mbinguni, isipokuwa Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Lazima uelewe. Lazima uelewe. Unapoanza kujishughulisha na kuweka bidii na kutafuta maarifa ya kimungu eneo la uchumi kupitia Roho wa Bwana, hapo ndipo mkono wa Bwana unakuwa juu yako, na hapo ndipo unaanza kuinuka na kuongezeka. Kwa hiyo hizi figisu zinazoendelea zinawaumiza wengi na zinawafanya wengi wanapoteza na kupoteza. Na mimi nataka nikwambie kabisa, na wewe mtu akianza kuambia sijui utafanya nini na nini, wewe mwambie please, niambie kila pesa imesajiliwa wapi? Benki Kuu. Kila pesa imesajiliwa Benki Kuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa vizuri? Kwa hiyo jamaa ana ufahamu wote, ana maarifa yote, ana hekima zote, na anaachilia kwa watu. Andika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 2 na wa 3. Na kufundisha tu utajiri. Tamaliza muda sio mrefu. Kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 2 na wa 3. Soma pale. Hapa Roho Mtakatifu alitaka kufunua utajiri wake kidogo kwa hawa jamaa. Anaitwa, nimemuita kwa jina lake, Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda. Twende mstari wa 3. Angalia alichofanya. Nami nimemjaza roho ya Mungu. Sasa sikia, unaona hiyo dimension ya hiyo roho hapo? Roho ya Mungu katika hekima, maarifa na ujuzi. Unamwona huyo? Huyo ni huyo huyo roho ambaye wewe unanena tu kwa lugha na baki wa kawaida. Huyo huyo roho ukikaa naye vizuri, ana upande huu. Ana upande huu wa hekima, maarifa na ujuzi katika mambo ya kazi ya kila aina. Praise Jesus. Mambo ya kazi ya kila aina. Mimi ninapojazwa Roho Mtakatifu, haya ndo maandiko ya kuomba. Funga tatu kavu. Sio unaombea mtaji. Funga tatu kavu, unaomba vitu kama hivi. Unanielewa vizuri? Omba vitu kama hivi. Hekima, maarifa katika mambo ya kila kazi. Manake huyu Bezaleli hahitaji kwenda VETA. Unasikia? Hahitaji kwenda wapi? VETA. Hahitaji kwenda chuo cha ufundi. It comes automatically. Inakuja yenyewe. Alafu ufundi wa huyu na maarifa na ujuzi wa huyu bwana Sio wa kupepeta wala kutafuta. Akifanya kitu lazima utachanganyikiwa, lazima utakipenda, lazima utakifanya. Sasa mimi ninaanza kumwona huyu roho kwenye upande huu sasa hivi, na mimi natamani hili kanisa sasa tutoke kumwona roho kwenye kunena kwa lugha, tusiwe tena kama kanisa la Korinto. Jana nililifagilia, leo nimekuchenjia, sawa eh? Tusiwe kama kanisa la wapi? Ujue gia ilishapanda hapo, tunaenda ndani zaidi. Usiwe kama kanisa la Korinto. Korinto ukisoma theologically walikuwa wanajiproud kwa kunena kwa nini? Kwa lugha. Yaani wao walibakia kunena kwa lugha. Yabasaka, unamkaribisha mme wako rabasaka tapa, unamwelekeza chakula yani karabasaka randaraba. Sasa mambo gani haya? Ndio maana rafiki yangu Nyanda anasema unaweza ukamsalimia mwenzako unanena kwa lugha. Sasa imagine walibaki hapo. Kumbe ile ni initial sign, ndo kielelezo tu cha kwanza kwamba sasa brother, umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Hasa hapa ndo naanza kukuonyesha huku sasa kuna mambo yapi, ndo tunaanza kuyaona mapochopocho yenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu Bezaleli hakwenda chuo chochote, lakini alikuwa fundi stadi kuliko kawaida. Nasikiliza, kama tutapata neema ya kuja kujifunza karama na vipawa vya Roho Mtakatifu, nitakutofautishia, utanielewa vizuri. Kufanikiwa kwa mtu hakuko kwenye elimu. Elimu ni nzuri utakavyosoma mpaka huko. Kufanikiwa kwa mtu kuko kwenye karama na kipawa alichowekwa na mtu. Kile ulichopewa ndani yako, ukikijua, ukakithamini, ukakiendeleza, ukakiunganisha na Roho wa Bwana, utatafutwa. Utatafutwa. Bwana asifiwe. Mimi nimesoma, nimezunguka zunguka huko, nina degree zaidi ya 4. Lakini sikiliza, hazijanipa hera. Hazijanipa hera kama nilivyogundua ya kwamba nimeitwa kuihubiri Injili. Unanielewa vizuri? Niliporudi sasa kwenye kipawa na karama iliyoko ndani yangu, nikajua mimi ni mwandishi mzuri wa vitabu. Ninaandika vitabu, ninaenda tu sehemu nashangaa vile vitabu vimenunuliwa vingi sana, vinanipa pesa, vinanipa pesa zaidi ya pesa ambazo niliajiriwa miaka hiyo. Na nielewa ninachozungumza hapo. Sasa sikuzuii kuajiriwa, sikuzuii kusoma, lakini nasema hivi, katika soma nyingi na katika ajira nyingi ulizonazo, jaribu kugundua una kipawa gani ndani yako na una karama ipi, iunganishe na Roho wa Bwana, halafu utaona mambo yatakavyokuwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamuona huyu jamaa anapewa uwezo wa ajabu sana. Sasa huyu ni roho yule yule ambaye wewe utabaki kunena kwa lugha, mwenzako anapata ujuzi, hekima na maarifa. Hivi ulishawahi kuwaza huyo huyo roho ambaye wewe unabaki kunena kwa lugha, kwenye Biblia mahali pengine alitumika kama means of transport? Hivi ulishawahi kuwaza hilo? Huyo huyo ambaye wewe unanena ye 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 ye, unarudi unakaa nyumbani wenzako wamejaa roho, alafu wanasafiri kwa roho. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna jamaa anaitwa Filipo. Filipo alipomaliza kumhubiria Toashi, alipomaliza kumbatiza pale Toashi, ghafla roho akamsafirisha. Filipo anatokea mitaa ya Troa, anahubiri Injili. Hivi unanielewa? Unanielewa? Hawajaelewa tunakoenda. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi siogopi wachawi. Eti umekaa ndani mwako hivi unashangaa mchawi anatokea hapo chopo chopo kwenye ukuta. Alafu unasema hii kabisa mtumishi, yani nilivyomuona ametokezea kwenye ukuta. Sikiliza, hizo zilipendwa. Bwana asifiwe. Sisi tuna original copy, sema amina. Automatic door hazijaanzia kwa wachawi. Zilianzia enzi za Yesu na kina Petro. Petro alikuwa amefungwa gerezani, walivyoomba ile milango ilifunguka yenyewe, Petro akapita, sema amina. Siku moja wanafunzi wamejikusanya baada ya Yesu kufa, wanaogopa. Sikiliza, ghafla Yesu akatokea katikati yao, halafu anamwambia Tomaso, ni mimi, angalia mikono na Miguu, angalia kovu ndani. Wakiangalia mlango umefungwa, lakini Yesu ameingia katikati yao. Sasa wewe ukiona tu mchawi ametokea hapo, unasema oh, nimeisha. Hakuna kuisha hapa. Wewe ndo mwenye kopi halisi, sema amina. Unaogopa nini? Hakuna kinachofanyika na ufalme wa giza hawajakopi kwenye ufalme wa nuru. Hamna. Na ndio maana mimi siogopi. Wetu unahojiana na mchawi, amekuja si umemkamata, unaongea naye anakuambia unasikia mimi sio wa mchezo. Kwa nini? Mimi hapa nikifumba tu macho natokezea Sumbawanga. Wewe naye unasema ui nimeisha. Hamna cha kuisha wewe. Ngoma iko hapa inaitwa mashine, inaitwa Filipo. Wewe imeibuka kutoka tu. Oh! Alafu jamaa yangu mzuri sana ameleta Matendo 8:39. Umeiona hiyo? Kisha walipopanda kutoka majini, tena Biblia haijabumuni inasema Roho wa Bwana. Roho huyo huyo hajabadilika. Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Tupe mstari wa 40. Anaibukia wapi jamaa? Azoto. Lakini Filipo akaonekana kwenye korido za wapi? Waendelea kunena kwa lugha tu hapa. Haleluya. Haleluya. Hizi ndo mashine, hizi ndo kodi zenyewe tunaenda huko, sema amina. Sio kubaki baki tu si nini. Wewe angalia hapa. Mchawi asikutishe eti nikifumba macho natokezea Nigeria. Mwambie sikiliza, unatokezea Nigeria ukiwa katika umbo lipi? Atakwambia yuko katika roho. Hii mashine imetokezea Azoto ikiwa na tai yake na viatu vyake na nguo zake halisi, inahubiri Injili, sema amina. Haijatokea katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Na ni roho yule yule ninayemhubiri hapa, ndo roho huyu huyu anayekuwa means of transport. Ayayayayaya. Bwana asifiwe. Unajua mimi nikianza kumwongea huyu roho nataka upanue ufahamu wako. Usizani tena wewe ni wa kawaida. Na kwenye eneo, unajua hapo nimeshaongeza utajiri mwingine, ni kama means of transport. Ongeza kwenye notes zako. Usizani ndo nahubiri hivyo. Mimi nataka nikusimamishe nikuombee. Naona hapa hili somo haliishi. Kadri inavyozidi kwenda ni tamu. Bwana asifiwe. Kwenye eneo la means of transport unaweza both physical and spiritual. Yaani yenyewe iko mahali pa mara mbili, sawa? Unaweza ukasafiri kimwili kama nani? Filipo. Na unaweza ukasafiri nani? Kiroho. Kula mitaa ya Yerusalemu na kula mitaa ya wapi, then unarudi huko THM. Kwani issue ni nini? Kwani shida ni nini? Kwa nini unajilimit, unakaa tu unajibana? Oh, wewe watu wasikutishe, si nimeenda Marekani. You can go in America kwa kiroho tu. Kwani tutishane sana hapa? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani haujaelewa. Hujaelewa, mimi nakueleza. Kwenye Biblia kuna jamaa anaitwa Ezekiel. Of course Ezekiel ni nabii, si ndio hivyo? Yule ndo aliongoza, nabii aliyeongoza kwa kusafiri na roho. Umeshawahi kusoma kitabu cha Ezekiel? Yaani yule jamaa alikuwa amchukui dakika, anakuambia nikawa eneo fulani. Yaani jamaa hizo tua za kusafiri na roho zilikuwa kawaida sana. Na anakuambia kisha roho akanichukua. Kisha roho akanichukua. Soma kitabu cha Ezekiel. Sasa hiyo mitaa na sisi tunaitaka. Bwana asifiwe. Unapotelea huko watu wanachanga shanga, baada ya nusu saa umerudi. Vipi nilikuwa Washington kidogo pale naangalia angalia. Una wasiwasi. Kwa nini uogope? Sasa umebaki tu unaenda kwa lugha na kama tanga na kama tanga wewe. Watu wanadhani Roho Mtakatifu ni kukemea mapepo tu. Hakuna. Roho Mtakatifu ni hakuna. Kuna vitu vya muhimu sana unavijua huko. Kwa hiyo anatumika kama means of transport. Nenda kwa jamaa yangu anaitwa nani? Elisha. Sawa sawa eh? Wakati ule mfalme anafanya plotting juu ya wana wa Samaria. Juu ya Samaria, mfalme wa Samaria, wana wa Israeli, anafanya mikakati. Tena Biblia inasema hivi, alikuwa yule mfalme anakusanya majemedari wa ngazi ya juu, anawaweka kwenye chumba cha siri, anapanga mipango ya vita. Alafu kesho wanapotaka kwenda kufanya uvamizi, Nabii wa Bwana analitahadharisha kanisa la Bwana, anaambia kesho msiende huko, mtaumia. Na Biblia inasema sio mara moja wala mara mbili. Manake jamaa alifanya kila mahala. Nini kikatokea? Yule mfalme alijichanganya, akasema hivi, ni nani katikati ya majemedari wangu anatoa siri? Kuna jemedari mmoja alikuwa na akili na anaufahamu haya mambo. Akamwambia, sikiza mfalme, utatuumiza bure. Kuna jamaa anaitwa Elisha. Yule jamaa anahudhuria vikao vyote vya ikulu bila kualikwa, vyote. Hata ukifanyia strong room yupo. Alafu cha kushangaza yuko high table. Kwa hiyo mpaka minutes za kikao mwandishi anazikopi zote. Huyo jamani hatari. Sikiliza, mfalme alijichanganya. Kati ya siku ambazo mfalme alijichanganya ni siku hiyo. Akasema yuko wapi? Wakamwambia yuko kwenye kilima. Sasa kile kilima, nikiwa nafundisha maombi mtanielewa. Ile ni metaphor, ni lugha ya kimafumbo ya kibiblia. Bwana asifiwe. Yuko kwenye kilima. Unajua kilima ni sehemu ambayo network zinakamata vizuri eti eh? Signal zinanasa. Jamaa frequency 24 hours ukatizi. Yuko kwenye kilima. Mfalme akapeleka wanajeshi na mavifaru sio na manini, wakaenda kuzunguka kilima chote. Sasa Elisha alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Yule dogo of course alikuwa hajaiva sana yule. Alikuwa hajaiva sana. Wamelala ile wanaamka asubuhi hivi. Gehazi ndo wa kwanza kuamka. Bosi bado afanyaje? Amelala. Gehazi ametoka nje hivi kuangalia kilima kizima kimezungukwa na vikosi vya kijeshi. Halafu wote wamekoki bunduki zao, mizinga imeelekea kwenye kilima. Boazi akasema twafa, twafa. Akarudi anamwambia bwana wangu, bwana wangu, tumeisha, tumeisha. Anayeambiwa tumeisha ndo wanaitwa stress free zone. Hana hofu hata nukta moja, amerelax. Hivyo uelewi tumeisha, uelewi tumeisha. Elisha akaona udogo mbona msumbufu hivi? Anamwambia bwana, bwana tukimbie, tunapitia wapi? Akaona udogo atanibomole, ananiharibia siku hiyo. Unajua Elisha alifanyaje? Akamuombea tu Gehazi, akasema Mungu, naomba tu umpe huyu dogo miwani ya mbinguni, avae tu, azumu kidogo, aone kilichotuzunguka. Dogo akapewa tu miwani. Alipopiga hivi, kuzumu hivi, anaona wale wamepiga wana farasi, wale wana magari sio nini, anaona farasi wa moto, anaona magari ya moto. Alafu ilivyokuwa imekaa, hawa ili jeshi la yule mfalme wa Shamu limewazunguka wakina Elisha, limewaelekezea hivi, lakini jeshi la mbinguni limekuja limekaa katikati ya Elisha na Gehazi, limewazunguka akina Elisha na Gehazi, alafu limewaelekezea yale majeshi ya mfalme silaha hivi. Wewe Gehazi alivyoona hivyo, unajua alichofanya? Akarudi, amerudi ndani, akamwambia nimekuelewa. Sasa ili kuharibu haribu ili asionekane na yeye ni mwoga, akamwambia of course nilikuwa najaribu tu imani yako nione, nataka nijue na wewe kama how strong are you na nini na nini. Hapo sasa Gehazi ana uhakika, kwa hiyo anazunguka sasa nje, ambaye pigeni sasa, pigeni sasa. Yaani anazunguka, pigeni sasa, pigeni sasa. Sikiliza, nataka nikufundishe nini. Wewe unayoyaona na yanayokutisha ni mauzauza, hujaona uhalisia, hujaona uhalisia. Wewe unalindwa zaidi ya chochote, hujaelewa tu. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, nawaambia hivi, wewe hapo ulipo, vihofu hivyo, chochote unachokiona, oi mwaka huu wangu, oh watanimaliza. Sikiliza, hizo ni hofu. Ni kama umemchukua panzi, mnaelewa panzi? Alafu tafuta chupa ya kioo ambayo ni transparent, mweke panzi kule ndani. Ukishamweka yule panzi kwenye chupa ya kioo, alafu njoo uweke hapo, chupa ngumu ya kioo weka hapo, alafu walete kuku. Kuku wakiangalia kwenye ile chupa ya kioo wanamuona panzi, si ndio hivyo? Kwa hiyo na panzi anawaona kuku. Kwa hiyo kuku wanaenda wakizunguka hivi, wakija upande, kwa sababu panzi anawaona kuku, panzi anakimbilia huku, si ndio hivyo? Kuku akija huku, panzi anakimbilia huku. Sikiliza, bila kujua wale kuku hawana uwezo wa kuingia kwenye ile chupa. Sasa wewe hapo ndo uko hivyo, umewekwa kwenye container ambalo hauharibiwi na chochote, hauharibiwi na chochote isipokuwa umeruhusiwa kuona ya adui.
Sikiliza, fanya, yani wewe ungekuwa ndo yule panzi, yani kuku akija upande huu ambaye ni shetani, kaa upande huu, alafu unafanyia hilo njoo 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 njoo, yani unakaa pale njoo njoo, anakuja anakuja, akifika akipiga mdomo wake ko, anaumia yeye, alafu unaambia upande wa pili, unamwambia njoo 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 njoo. Ndio ulitakiwa ufanye hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ondoa hofu, ondoa hofu, siogope. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kusafiri kwa roho, physical na spiritual. Wale wanaokaa vikao vya kukufanyia demotion, waambie kwenye vikao vyao upo. Upo. Unajua mimi ninachokihubiri hiki, mimi ni mnufaika, ni beneficiary wa haya ninayoyahubiri. Mimi nimeshahudhuria vikao mpaka vingine wanapanga kuniua. Nahudhuria kabisa hivi, nasikia na nawaona. Nasikia kabisa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na niliwaambia siku ya kwanza, Roho Mtakatifu hataki utumie MB nyingi, sawa eh? Anakupa clip fupi ili usitumie MB zako nyingi. Kwa hiyo unaenda tu kwenye ile critical point, unakuta tufanye hivi, tufanye hivi, huyu mtu tunamaliza, alafu clip inakata. Unaamka. Kwani tupotezeane MB? Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitoka hapo, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Unaharibu kila kitu na maisha yanaendelea. Sema amina. Naomba nikupe tu point ya mwisho, nikukuombee. Nikakuombee. Najua hili somo nilivyoanza hii part nimezua mjadala mpya, lakini hakuna namna. Utajiri namba ngapi sasa? Namba 6. Roho Mtakatifu amejaa nguvu zote za kiungu ndani yake. Nguvu zote za Mungu unazozihitaji zimewekwa ndani ya nani? Roho Mtakatifu. Nguvu zote za Mungu unazozihitaji zimewekwa ndani ya nani? Roho Mtakatifu. Na ukitaka sasa kuelewa vizuri hii point namba 6 ndio niliyoihubiri asubuhi, ibada ya kwanza. Sawa sawa, eh? Nimeelezea hii aspect tu moja ya nguvu. Hizi aspect zote 6 ni somo la siku moja moja. Hapo nimekupa ni point form. Lakini sasa tukianza kujifunza utaanza kuona yanavyopanuka na utamdai zaidi. Anazo nguvu zote. Kwa hiyo zile nguvu za Mungu unazozililia, unazoziota, unazozitamani zimewekwa ndani ya nani? Kwa hiyo wewe kaa vizuri na Roho wa Bwana. Kila kitu utakipata. Kaa vizuri naye. Tengeneza urafiki. Tengeneza urafiki. Ninapoenda kumaliza, nini cha kufanya ili unufaike na utajiri huu niliotamka? Nini cha kufanya? Napoenda kumalizia. Jambo la kwanza, jenga mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu. Jenga mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu. Jenga mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu. Kuanzia leo. Na tunaposema kujenga mahusiano ya karibu, maana yake ni kwamba epuka vitu au mambo yanayomchukiza na kumuhuzunisha. Epuka. Unapotaka kujenga mahusiano naye, epuka vitu, epuka mambo ambayo yanamuhuzunisha, ambayo yanamchukiza. Tafuta kumfurahisha. Jenga mahusiano ya karibu. Haachilia ya mambo kirahisi. Niwaeleze ukweli. Huyu jamaa akija ndani yako ni kama huwa anaangalia kwanza mwelekeo. Kwa sababu hivi vitu ninavyoviongea ni rahisi kuvihubiri, lakini ni vya thamani sana. Ukipata hata kimoja tu, ukipata hekima, maarifa ya kimungu, dunia yote inakujua. Kwa jenga mahusiano ya karibu na yeye. Epuka vitu vinavyomchukiza, vinavyomhuzunisha. Kuanzia leo kusudia kabisa ndani yako. Halafu utaona yeye anaanza kujifunua kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, mtafute pasipo kutosheka. Mtafute pasipo kutosheka. Endelea kumtafuta Roho wa Bwana pasipo kutosheka. Ana mengi. Ana mengi. Tafute pasipo kutosheka. Kila ibada, na niwaombe, kila ibada mnayokutanyika hapa, Kabla ya kuanza mahubiri na mambo mengine, iteni nguvu za Roho Mtakatifu zijae. Hatufanyi ibada kwa uwezo wetu. Ndio maana mimi unaniona kabla sijahubiri lazima naomba sana na nyie. Kwa nini? Nataka mazingira haya yawe controlled na yeye, ndio vitu vitakaa vizuri. Kila ibada mnayofanya kuanzia leo, iteni nguvu za Roho Mtakatifu. Na kama wewe umejazwa Roho Mtakatifu, usifanye maombi pasipo kunena kwa lugha. Nakwambia kabisa, cultivate the culture of speaking in tongues. Jenga utamaduni wa kunena kwa lugha katika kila maombi unayoyafanya. Hiyo itakuhakikishia kwamba haujashuka kiroho na haujashuka kiwango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninamwamini Mungu na naamini nguvu zake. Na Mungu wa amani atawajaza zaidi na zaidi. Amen. Basi kwa sababu muda umeenda na sitaki nikuchoshe sana, naomba usimame.